Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe.
Ukraine inapitia hali ambayo ni mbaya sana kutoka katika athari ambazo ni za kivita, hasa kutoka katika majeshi ya Urusi ambayo mpaka sasa hivi yameweka makazi katika taifa hilo kuzidi kuhakikisha kwamba anafanya mashambulizi ya kila ambacho kinaonekana ni vita ambayo mpaka sasa hivi haijapata suluhu. Lakini kitu kimoja tu ambacho ni heri hasa kwa Ukraine ni mfumo wa kisasa wa kisayansi ambao umetoka katika nchi ya Ujerumani ambao utaisaidia Ukraine hasa kuweza kuzuia makombora ambayo yanatoka katika taifa la Urusi. Lakini hata hivyo, tarehe 21 ya mwezi wa sita mwaka 2022, Al Jazeera pamoja na DW waliweza kutoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba Urusi imezidi kufanya mashambulizi katika eneo la Odesa, ambapo uwanja wa ndege ambao unapatikana katika maeneo hayo kama jinsi ambavyo unaona kwenye picha hapo umeweza kushambuliwa vibaya sana na jeshi la Urusi na kuhakikisha kufanya athari zingine za kivita zizidi kuongezeka na kuifanya Ukraine izidi kubaki na hali mbaya ambayo sio ya kawaida. Lakini Marekani mpaka sasa hivi anazidi kuonyesha wito wa kuzidi kutekeleza mashitaka ya wananchi wa nchi ya Ukraine, hasa kuwasaidia kwa kila ambacho kinaonekana ya kwamba ni athari za kivita ambazo zimesababishwa na taifa zima la Urusi, hasa kupitia kwa kila ambacho kinaitwa matekelezo ya matamko ya Rais Vladimir Putin ambaye amekuwa ngangali na mbabe mpaka sasa hivi. Taarifa hii imekujilia kutoka kwa God Rock Media. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuichagua. Bye bye mpaka wakati mwingine.
Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi, tafadhali subscribe.